Na hali ya ukosefu wa nidhamu ambao umekuwa ukishuhudiwa miongoni mwa vijana kujihusisha na matumizi ya mihadarati na ujambazi unaweza kukoma tu iwapo wazazi watachukua majukumu yao kwa kuwashauri wanao kuhusiana na maadili mema. Akitoa ushauri Mama Vugutsa Shugobe mwenye umri wa miaka 94 amedokeza kuwa ipo haja ya wazazi kuwa kielelezo chema. Akizungumza akiwa nyumbani kwake, Vugutsa amesema ni kero kuwaona vijana wakijihusisha kwa visa ambavyo ni potovu. Ushauri wake uliwekewa uzito na Zuber Shogobe ambaye anataka wazazi wengi kuiga mfano huo ambao utasaidia kizazi cha baadaye.
Siogope. Kuzaliwa ni 31. Alafu nikaoleka nikaja hapa mwaka wa 50. Wakati tulikuwa siku hiyo hatukukuwa na watu kusumbua. Uende pahali mtu aje akuwinde akunyang'anye, isipokuwa hayo maneno ya unyang'anyi imekuja leo, lakini kwa siku yetu tulishinda vizuri. Ukifika mtu mzima, hata kusema watoto waningoje wanipatie kila kitu, we jaribu ujipatie kwa kidogo, na watoto nao wakusaidie wakuongezee. Alafu kwa maisha uwe mtulivu, kwa maana ukibaki nyumbani peke yako mambo ya watoto ni magumu.
Ametulea. Tulizaliwa watoto 7, vulana wanne, wasichana watatu. Sasa wavulana wawili wakakufa na sisi. Yeye amefanya bidii akatusomesha, amefanya biashara. Baba yetu alipokuwa akiwa bado ana nguvu, alikuwa anafanya kazi akitusomesha, akitulisha. Lakini alipougua, mama alichukua jukumu la kufanya biashara.
Ukifanana na mtoto mbaya, hiyo muja haiwezi kuwa sawa. Lakini ukipata mtoto ambao mtulivu, hata mmoja atabeba hao wengine.
Mzazi akiwa nyumbani ni muhimu sana. Baba yangu alipotoweka niliona pengo kubwa kabisa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu mama bado yuko. Nikiwa na mambo ambayo kwamba nataka mawaidha na kuja kwake, nakaa chini na yeye namuelezea, naye huwa ananipatia mawaidha ili hata kama nilivyo hivi nimefaulu katika dunia hii, chochote kile niko nacho ninamrudishia shukurani mama yangu. Kwa
Kwa hao wenye kukulinda, uongee nao taratibu, umalize maneno yao. Na ukiwa mama mkali unagombesha watoto, baada ya kuongea vizuri unaharibu mji.
ile kukaa na watu vizuri na kupatia jina mzuri miongoni mwa watu.